Maisha ya Watanzania. Hatuzungumzi maisha ya Watanzania kwa kuwatenga katika makundi ya vyama vya siasa. Vyama vya siasa ni vyombo vya uchaguzi vinavyotusaidia kupata viongozi, lakini mwisho wa siku viongozi wakipatikana wanapaswa kuwa viongozi wa watu wote. Furaha ya nchi yetu haitajengwa kwa kutengana makundi.
Mbowe
Furaha na amani ya nchi yetu itajengwa kwa kujenga umoja, mshikamano, kuheshimu mawazo ya mwenzio hata kama yanapingana na ya kwako. Huo ndio ubinadamu. Kwa hiyo ndugu zangu, nimekuja hapa kujadili nchi yetu. Tumetoka wapi? Tuko wapi? Tumekosea wapi? Na tunapaswa kufanya nini? Ninakuja nikitoka kwenye bonde la uvuli wa mauti kwa miaka 7 iliyopita. Taifa letu limepitia majaribio magumu kwa miaka 7. Kuna wakati wengine tulimwomba Mungu na kumuuliza Mungu, tumekukosea nini? Lakini watu wanasema kazi ya Bwana haina makosa. Huenda mipango ya Mungu ilikuwa kutupitisha kwenye tanuri la moto ili tukitoka tutoke bora zaidi, si ndio jamani? Mungu ameshaamua ugomvi, sasa tugange ajali. Tumekuwa kwenye majaribio ya udikteta tangu nchi imepata uhuru. Tunasikia dikteta Idi Amini, madikteta wa nchi nyingine. Hatujawahi kujua machungu ya udikteta. Tumeonjeshwa udikteta. Kama hatukujifunza Watanzania maisha tuliyopitia miaka 7, hatutajifunza tena. Tunapaswa kuchukua hatua tusirudi tena maisha tuliyopitia kwa miaka 7 iliyopita. Taifa hili limeshuhudia mauaji mengi ya raia. Tumeshuhudia watu wanaoitwa wasiojulikana, watu wanatekwa, watu wanapotea, watu wananyang'anywa mali, watu wanakosa uhuru. Tumepita miaka 7 ya giza. Demokrasia iliuawa katika nchi Tanzania nzima. Wenye viti wa vijiji, wenye viti wa mitaa, wenye viti wa vitongoji, wote ni wa chama kimoja cha siasa. Madiwani asilimia 99 wa chama kimoja cha siasa. Na mambo haya yanafanywa na Chama cha Mapinduzi kwa msaada wa vyombo vya dola. Sasa mambo haya yamewaumiza Watanzania. Mambo haya yamewaumiza Watanzania, lakini yamekuwa funzo la muhimu sana kwa Watanzania. Mimi nimekwenda gerezani mara kadhaa kwa miaka 7 iliyopita. Mara ya mwisho nimekwenda gerezani kwa miezi 8. Na nilivyokuwa gerezani Ukonga, nikawa naishi sehemu wanaoishi wale wafungwa wanaongojea kunyongwa. Wakanambia, Mbowe wewe kakae na wale wanaonyongwa. Nikajua na mimi siku zangu sio nyingi. Lakini niliendelea kuwa na moyo. Miaka 7 iliyopita hatukuweza kukutana na kuzungumza hivi. Why? Sisi ni taifa huru. Anatokaje kiongozi mmoja anazuia maelfu na mamilioni ya Watanzania wasiweze kuzungumza maisha yao? Ndugu zangu, leo tunaonana, unaona watu wanacheka, watu wanafurahi, watu wanasikiliza na watakwenda kujadili vijiweni. Uongo jamani? Huu ndio uhuru, kwa sababu mikutano ya siasa tunajadili maisha yetu, tunajadili kesho yetu. Mikutano ni furaha, wala sio huzuni, kwa sababu wananchi mmekuja wenyewe bila kubebwa kwenye mafuso. Uongo kweli? Sasa anatokea kiongozi mmoja.
Anazuia furaha ya mamilioni ya watu kwa miaka 7. Ndugu zangu, mikutano ya siasa ni furaha. Mikutano ya siasa ni fursa ya wananchi kucheua, angalau kusikiliza maneno ya matumaini, namna ya kuifanya kesho yetu ikawe bora zaidi. Kwa hiyo katika vikao mbalimbali nilivyokaa na rais, mimi kama mwenyekiti wa chama kikuu cha upinzani na rais kama mwenyekiti wa chama kilichofanya dhambi nyingi, na mimi huwa nimemwambia moja kwa moja, mama, wewe chama chako kinapaswa kiliombe radhi taifa kwa sababu mmelibaka taifa. Pia naomba mnisikilize, ikaletwa sheria eti kuongeza kinga kwa viongozi wa serikali. Sheria ilivyokuwa mpaka wakati wa Magufuli, kinga ilikuwa ni kwa rais peke yake. Hii kinga aliiweka Mwalimu Nyerere, lakini hakuwahi kutumia madaraka yake vibaya Mwalimu. Wakati wa Magufuli wakaongeza kinga, makamu wa rais naye hawezi kushtakiwa, waziri mkuu naye hawezi kushtakiwa, spika wa bunge hawezi kushtakiwa, naibu spika wa bunge hawezi kushtakiwa. Tumejaza viongozi wa nchi ambao tumewakabidhi roho za wananchi milioni 60, wanafanya makosa wakiwa ofisini, wanafanya maamuzi ya kihuni, alafu wakimaliza utawala wao